Ama kweli hujafa hujaumbika, mama aoza akitembea. Stori hii inapatikana ndani ya gazeti la Uwazi. Msimuliaji ni mimi Salma Hamim. Hicho ndicho anachokutana nacho mwanamama Rhobi Mwita Chacha, mkazi wa Sirari Tarime mkoani Mara, ambaye amejikuta akioza huku akitembea. Rhobi hana mume, alijikuta akitolewa jicho moja baada ya kutokewa na kipele kwenye jicho lake la kulia, lakini baadaye uvimbe mdogo ulianza kidogo kidogo pembeni mwa jicho na kufunika hadi eneo la sikio. Mwanamama Rhobi anatoa harufu mbaya na kali kiasi kwamba ukiwa umbali wa mita 200 harufu inasikika, hivyo watu humkimbia na maisha yake kwa sasa yamekuwa magumu mno. Rhobi amekuwa akiomba msaada sehemu mbalimbali bila mafanikio. Akisimulia kisa na mkasa kujikuta kwenye hali hiyo, Rhobi katika mazungumzo na mtangazaji Flora Lauwo wa Nitetee TV alisema, nimefikia hatua ya kuja huku Igoma Mwanza kwa ajili ya kuomba msaada. Kabla ya yote, mwanzoni nilikuwa ninaishi vizuri na mume wangu kule Mugumu Mara, lakini mume wangu alifariki dunia. Baada ya mume wangu kufa, niliamua kuondoka Mugumu na kwenda kutafuta maisha kule Sirari Tarime. Nakumbuka nilianza kuumwa jicho baada ya kutokewa na kitu kama upele. Niliumwa sana na jicho. Baadaye upele ulikuwa mkubwa kiasi cha jicho kuning'inia. Ndipo nikaenda Bugando hospitalini Mwanza, ambapo jicho langu la kulia lilitolewa, nikabaki na jicho moja. Baada ya kutolewa jicho nikakaa kama miezi 6, ndipo uvimbe kama ule ule wa jichoni ukaanza tena kwenye sikio. Hapo sasa ndipo tatizo langu lilipozidi, kwani ule uvimbe ulizidi kuongezeka kabla ya kupasuka na damu zikaruka. Baada ya hapo nilikimbizwa hospitalini, ikabidi kwanza niongezee maji drip 5. Baada ya hapo nilipelekwa Tarime hospitalini, huko nililazwa na baadaye niliambiwa nirudi Bugando. Majirani wananikimbia, ninanuka. Hata nikienda kupanga majirani wanahama, wananitukana kutokana na kidonda changu kinavuja damu, kinavuja usaha, kinatoa maji usiku kucha, nalala kama nimemwagiwa maji. Kiukweli nimechanganyikiwa, sina hela, sina jinsi. Naomba Watanzania mnisaidie kwa sababu hapa nilipo nimeoza, ninanuka. Hata nikipanda kwenye daladala watu wanashuka, wananikimbia kutokana na harufu mbaya. Mpaka sasa hivi hawajaniambia ni ugonjwa gani hospitalini, na sina hela hata kwenda hospitalini kuosha kidonda hiki, anasema Rhobi na kuongeza, ndugu zangu wengi ambao wangeweza kunisaidia walishafariki dunia. Aliyebaki ni mama ambaye naye anaumwa mguu. Watoto wangu tu ndio wananiambia hata kama ninanuka watabaki na mimi hivyo hivyo hadi mwisho wa maisha yangu. Stori hii inapatikana ndani ya gazeti la Uwazi la Jumanne tarehe 9 ukurasa wa 3. Tunaamini kabisa mama huyu akipata matibabu atapona. Hivyo kwa yoyote anayeguswa na tatizo lake awasiliane naye kwa namba 0759665555 au nambari 0677555550.
Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.